Ajru taalimihi, na mzazi analazimika atoe gharama na malipo ya kumsomesha mtoto wake mafunzo haya ya dini. Wallahi sijui tuseme nini. Wazazi hawa wa Kiislamu wamefika nafasi ya kusomesha watoto wao ada milioni 5, milioni 6, milioni 3, milioni 1.5, lakini 10,000 ya kulipia madrasa kuwapa walimu wanaosomesha mtoto wake dini, wanaomsomeshea. Jukumu la kumsomesha mtoto si la mwalimu wa madrasa, jukumu ni la mzazi. Na ndio utakwenda kuulizwa kwa nini huyu hakujua dini. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Hawa watoto wetu hawa siku ya kiyama hawa watatutia motoni. Tuzindukeni Waislamu. Haya. Kwa hiyo ajru taalimihi dhalika kalqurani wal adab, gharama za kumsomesha mzazi analazimika azitoe, sio sunna, wajib. Fi malihi, zitoke kama mtoto anazo mali zitoke kwenye mali yake mwenyewe. Kama hana, thumma ala abihi, zitoke kwa baba wa mtoto. Thumma ala ummihi, kama baba hana kitu basi mama wa mtoto anawajibika atoe gharama za kumsomesha mtoto wake. Sio mnaleta udarueshi mnapoleta watoto madrasa, kulipa hamlipi, kutoa ya salam. Gharama hizi ni wajibu Waislamu watoe, na kama hamkutoa mtakwenda kulipa mbele siku ya Kiyama. Walimu tunawadhulumu, tunawaonea kwa hali za maisha yao. Haya. Namalizia wa awwal wajibin, jambo la mwanzo la kumfundisha mtoto, hata ala al-amri bis-salah, pamoja na hilo la kumwamrisha sala, kama qalu, kama walivyosema, ala al-abai, jambo hilo ni wajibu kwa wazazi. Thumma ala man marra, kisha kwa wale tuliosema wanaomlea mtoto, taalimuhu ni kumfundisha mtoto almumayyiz, aliyefikia tamizi. La mwanzo ni kumpeleka umsomeshe ima mwenyewe Qur'ani au mama yake amsomeshe au umpeleke kwa mwalimu na mwalimu umlipe. Hii habari ya bure bure hakuna dunia hii. Afundishwe anna nabiyana Muhammadan bu'itha bi Makkah, mtoto afundishwe kwamba mtume wetu ajue mtoto mtume wake ni Muhammad, na kapewa utume akiwa Makka, waulida biha, na amezaliwa Makka, wadufina bil Madina, na amezikwa Madina, wamata biha, alifia hapo Madina. Mtoto afundishwe haya. Lakini leo mzazi anamnunulia jezi ya Simba au ya Yanga, ndio anamvisha mtoto wake, anakwenda katika mpira uwanja wa Mkapa au uwanja mwingine wote, anaona anamfundisha ya maana. Haya, wajibu wetu kukuelezeni, tumeshakwambieni na Mwenyezi Mungu anashuhudilia, tumekwambieni. Kama hamkufanyia kazi, sisi hatupo. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.